Polisi katika kaunti ya Machakos wanamsaka mwanamume mmoja anayedaiwa kumuua mpenzi wake kwa kumdunga kisu na kisha kutoroka.
Na katika kaunti ya Busia, mwanamke mmoja anauguza majeraha ya panga hospitalini baada ya kushambuliwa na mumewe.
Safi Godana Mamo anaarifu zaidi.
Wakazi wa eneo hili la Mutituni huko Machakos wamehuzunishwa na mauaji ya mmoja wao kwa jina Irene Mumbua mwenye umri wa miaka 21. Majirani wanasema walisikia harufu mbaya kutoka kwa nyumba ya mwathiriwa na walipoingia nyumbani humo walipata mwili wa marehemu uliokuwa na majeraha mabaya ya kichwa, kifua na usoni. Inadaiwa kuwa marehemu aliuawa na mpenziwe Charles Muli mwenye umri wa miaka 22 ambaye baadaye alitoroka.
Venye tuliangalia wakati askari waliingia, msichana alikuwa anachinjwa kama mbuzi. Hiyo macho yake ilikuwa inatobolewa. Sasa huo kijana ako na maneno yake juu anajua kubomoa msichana macho asionekane, lakini ajue siku za mwizi ni 40.
Majirani wanasema kuwa kisu ambacho kilitumika kwa mauaji hayo kilipatikana pamoja na barua ambayo mshukiwa aliandika kueleza kwa nini alitenda unyama huo. Mwili wa marehemu umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Machakos Level 5. Kwingineko, mwanamke mwenye umri wa miaka 40 anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Busia baada ya mumewe kumshambulia na panga na kisha kutoroka.
Hiyo panga nikaamuka. Sasa nataka kunikata shingo, naweka mkono, kunikata shingo, naweka mkono. Mkono alikata mara nne. Sasa kitaka kuamuka, akakata miguu, akakata miguu, ikafika wakati sasa siwezi kupiga nduru.
Wauguzi ambao wanamhudumia Anyango wanasema anaendelea kupata nafuu licha ya majeraha aliyopata. Safi Godana Mamo, Runinga ya Citizen.